Habari mama.
Mzuri.
Hongereni sana wewe pamoja na mwanao kwa ushindi huu, lakini pia kwa mashabiki wake.
Asante, asante.
Ushindi wa mwanao umeupokea vipi?
Ushindi wa mwanangu nimeupokea, lakini nilishtuka kwanza moyoni, nikasikia roho inaenda kabisa, lakini namshukuru Mungu kwa ushindi mkubwa ambao amepatia mtoto wangu. Nashukuru Mungu sana.
Hivi mama, ulikuwa unafahamu kwamba Moses ana kipaji kikubwa kama hichi ama nyumbani alikuwa anakificha?
Na kifahamu tangia nyumbani, tangia angali na miaka 4, Moses anapenda kuimbaimba sana, na alikuwa mwenye mwimbaji ndani ya kanisa, anaimba gospel, na hata hivi BCC ilimkamata na iko natoka kanisani. Najua kwamba Moses anaimbaka.
Alipokuambia mama naenda sasa Tanzania kwa ajili ya mashindano ya BSS, kwa wewe ulipokea vipi na ulimwambia nini neno ambalo unalikumbuka?
Nilimwambia uende upime bahati yako, labda Mungu atakubariki kupitia hiyo njia. Nikamwambia aende salama na Mungu amtangulie.
Tunaweza kusema hichi kipaji amerithi kutoka kwa mtu katika familia?
Familia yetu muna vipaji. Muna vipaji ndani ya jamaa baba yake. Kuna wengi ambao wanaimba kabisa.
Wewe?
Mimi ni mhubiri tu.
Sawa, kipi ambacho huwa unapenda kumwambia mwanao hasa katika kupambania ndoto zake?
Katika kupambania ndoto zake na mshauri yaka tu aishi gisi anavyoishi, mpole, mnyenyekevu, na kama iko na ndoto ya kuenda mbali lazima akuwe anaomba Mungu jua kumuongoza na msaidie kufika mbali. Mungu ndiye anatupatia gisi ya kuendelea mbele. Namwambia kaombe mbele ya kufanya kitu.
Na wakati huu ambao Moses anapokea pesa sasa, lakini na tumesikia Diamond ametangaza wanaweza akawasaini katika ya una kipi? Maana inasemekana baadhi ya vijana wakishapata pesa nyingi wanakuwa kama vile wanachanganyikiwa. Wewe kwa mwanao, kipi unamwambia kabla ya kwenda kushika sasa pesa zake, kuzidraw na kujua ana pesa mkononi?
Namwambia pesa aiombe ziongoze mtu, inabidi yeye ndio akuwe na nguvu ya kuongoza pesa. Pesa kamuongoza atafika pabaya, lakini nampasha kuwa na roho ya kuongoza pesa juu simuongoze simfikishe fasi ya mbaya.
Sawa, najua mama umechoka, tunataka tumalize. Kwa kumalizia, kitu gani hasa Moses huwa akipendi? Yaani kikitokea lazima ujue mama mwanangu, wewe kama mama unajua mwanangu akipendi hichi.
Moses hapendi fujo, hapendi mabishano kati ya mtu na mwingine, hapendi vita, ni mtu mwapendi vita, na akiona wewe unakuja na vita kabisa, anatoka wala na kunyamanza. Haiko kusema nakosa nguvu, lakini njo vile anaishi, haiko mtu akupenda kusema sana.
Sawa, tunaona ameimba pia nyimbo za kuikumbuka Kongo. Sasa hivi Kongo ipo katika majanga. Wewe ili kama mama umelipokea vipi? Kuona wengine wakiimba nyimbo nyingi za mapenzi lakini mwanao akakumbuka nyumbani.
Anapasha kumbuka nyumbani, njo mahali Mungu alitupatia sie. Kweli tunapenda nchi yetu, tunaipenda Kongo yetu, ni juu tu amani hakuna. Na mimi namshukuru kusikia ameimba na kumbuka nchi yetu. Mungu ambariki sana, na Wakongo ambao wanaosikia watasikia kufurahi. Wakati nimeona navala bendera ya Kongo nikasikia kufurahi sana, hata kama tuko ndani ya majanga me. Asante Mungu kwa kuwa tunakumbuka tu nchi yetu Mungu alitupatia.
Tutegemee mama atakuwa Tanzania ama unarudi Kongo hivi karibuni?
Nitarudi kwanza Kongo. Familia wengi wako pale, watoto wangu 8 wangaliki kule na mume wangu. Sasa nitarudi kwanza, mengine Mungu anajua. Wa pili kenda katika watoto 9, Moses ni wa pili.
Na wa kiume yupo peke yake ama ana ndugu zake wengine?
Wa kiume nina watatu, ni watatu tu.
Ana umri gani Moses? Ana umri gani?
Hapendi niseme.
Haya, asante sana. Mimi niwatakie safari njema.
Moses yuko aniuliza una umri gani? Mimi nasema wewe peke utasema, mimi sijue.
Anasema upendi kusema. Sawa, asante mama, safari njema.
Asante.